Babangu na mamangu walikuwa waimba kwaya.
Ah, okay.
Yeah, lakini pia naona kuna talent inakuja. Mdogo wangu wa mwisho.
Madogo.
Yes.
Ah.
Nimekulia katika familia ya kimaskini tu, lakini Mungu kanisaidia kiukweli.
Okay.
Familia yangu mimi nimezoea katika familia ya kidini sana. Kanisani sana. Ndio maana nilipitia wakati walokole kabisa.
Pentecost. Oh yeah.
Kwa hiyo nyumba yangu unakuta kabisa nimerekodi mimi. Anaenda kushuti mtu mwingine.
Okay.
Kwa mara ya kwanza iliniumiza, lakini nikasema kwa sababu napata 10,000 20,000 vya nauli. Bwana achana nao. Nafanya hivyo hivyo. Kuna hospitali kama 3 4 tumeenda, jibu ni hilo, mirija imeziba. Kwa hiyo tukasimamia na hilo kwanza. Tumekunywa dawa lakini wapi? Muhimbili alisema dawa hatuna. Kwa hiyo inabidi ufanyie massage mguu na ufanyie mazoezi. Lakini bado. Yaani unajua bado siamini kama ile account ni ya kwangu, bado yani nikawa siamini.
Aha, aha,
Kwa hiyo ni jambo ambalo tuseme mimi kama mimi kwanza ndo kwanza nimetoka. Uwezo wa kununua vivazi kiukweli sina.
Yeah.
Mama yangu unaona kabisa ni mtu ambaye anatamani kuongeza nyumba.
Yeah.
Anatamani kurekebisha ile nyumba. Kwa hiyo nahitaji kumpa hiyo furaha ya kumrekebishia.